Weka asikie, amenichezea ngoma fulani hapa ati unanitishia tishia.
Nimekucheza ngoma toxic, sio fulani.
Weka kapao huku ghetto.
Toxic lyrikali chinje.
Weka huku ghetto.
Toxic lyrikali chinje.
Wacha usikie mziki wewe. Hakuna acha nikwambie, ngoja usikie huku ghetto. Kijana anakuelezea ghetto ukoaje na nani ana rule ghetto.
Safi.
Morning tu.
Unda ameletewa toxic. Nasikia hata vibe. Hii ni ya ku
When I say respect Kasa Boss, namaanisha respect.
Sasa hii ni ya kuweka toxic break. Naisikia.
Hapana, hata tuweki break. Tukimbizani. Tutajaribu kuoneshaje. Msanii amekaa mimi ngoma yake ya kwanza single.
Hii ni ngoma ya kwanza.
Kama yuko kwa kampi ya Kasa Boss, kama yuko kwa Street Vybez TV, usikuje na pressure. Juu hapa we neutralize and we balance.
Sasa umenitra.
Hatuja neutralize bado. Sasa ukisikia pili, juu already tuko na ya pili, hatutaki kuiangusha, tutaka kijana pia wengine wakule. At least ngoma tumeona kuna ngoma imetoka, vijana wengine wanatoa ngoma, tuna vijana wengi tunapenda kwa game. Wakule kule, lakini tutakuja kuleta ngoma.
We, kama hii ni ya kwanza basi.
Tapatonu utatoko ndo utajua moja juu ya kitu.
Beef announced.
Hakuna beef na nini?
Ni wa mtaa gani?
East Clan anarun East.
Huyu boy ameshika. Unamwambia afanye nini?
Boy mgani huyo?
Huyu boy toxic.
Si huyu ni msanii anaimba. Huyu ni msanii anaimba, mimi siongeleshangi wasanii. Mimi nimekuambiaje eh? Siwezi ongelesha msanii. Msanii kazi yake ni kuimba. Kasa Boss mimi nimesema aje, ukisikia jina Kasa Boss, weka heshima.
Unasetiwa.
So like si kumseti, natakaje?
Au unamseti jo.
Aniseti.
Unajua Meja ni nani?
Natakaje?
Unajua Meja ni nani?
Nataka msanii wangu.
Unajua Meja ni nani?
Meja nampea props.
Sasa mbona unataka kuseti mzingi?
Simseti cause Meja pia atatoka kwa game very si sahi.
Ya.
Atatoka tu kwa game time yake ikifika na atahitaji replacement.
Kasa Boss.
Atahitaji replacement ile time yenye itafika atoke kwa game. So
So umeza replacement ya Meja na Deco.
not Adeko hata si Meja, si akina wantuaje Jua Kali, si hao taking
Jua Kali umesema.
Nova.
genge worldwide.
Worldwide. So hao wamefail kuipeleka worldwide.
So sisi tuna kazi yao ni hiyo sasa.
Kitu kaa hiyo. Sasa nyi sasa. Sasa yeye anaipeleka to a whole new level.
Genge ichezwe New York someday, futuristic.
Tutawai.
So kuna msanii alilitaja kaingia inbox yangu pale and it provoked me.
Okay.
And nikasema ni aje you guys mnatuita mapema, tunawachia game kwanza, like mkule mgrow grow, because when we take the industry these are different thing. Different thing tunafanya.
Alikuprovokaje?
Nyumba ya the biggest artist right now, underdogs wale wa deadly wote wako kwa Street Vybez na wako na Kasa Boss.
Alright, Kasa Boss, jina ilitokea wapi Kasa Boss?
Mana boss, mana leader. I think I just chose Kasa Boss. Hivyo tu, yani nilifeel tu Kasa alafu boss.
Oh, si ati unatoka Kasarani.
It's not because ati niko Kasa ati Kasa Boss. Yeah, but iko na abbreviation hiyo KASA, but not yet disclosed.
Disclose bana.
Not yet disclosed.
Hawezi come get ready alafu unatunyima facts.
Hiyo ni bado, hiyo ni hadi kuna zile limits nimeweka for myself. So nikisha break your limit sasa tutaweza kuexplain. Bado not like kuna hizo gauges nimeweka.
Limit.
So nikishazi achieve ndio nitapeana hiyo abbreviation, ita make sense your time.
So far umeachieve nini?
So far,
Okay, kuna mtu akujui. Kasa Boss anadu nini?
Mana boss mana leader ni ule jamaa mnaonanga akipigisha ma freestyle. In the ghetto I'm rated as the best when it comes to freestyles and rap battles host. Kuna YouTube channel inaitwa Street Vybez TV. Hapo imeweza kuwa ni nyumba ya the biggest artist right now. Underdogs wale wa deadly wote wako kwa Street Vybez na wako na Kasa Boss.
Okay.
Mana boss mana leader. Yep.
So nini ilikuinspire move kwa hiyo space? We ni rapper kwanza?
No, I'm not okay. Mi si msanii.
We si rapper, we si msanii.
Niwacha niseme mi si msanii, but nilianza kama msanii. But I knew I was in campus, I was in KU na nilikuwa napenda mambo ya art sana. So cause actually nikiwaga mdogo bado nilikuwa napigaga mambo ya kuimba kwa parade and all that dancing, but I was a good dancer. But nikiwa kampo nikaanza, si unajua tu ile influence ya una feel you want to, then I started doing music. Actually my first song ilichezangwa Ghetto Radio.
Ehe. Ni so gani hiyo?
Bling alinichezeanga ngoma, man.
So ni wa reggae.
Big up huyo msee sana. Si reggae zi, unajua I was just doing music na Kiswahili. Ilikuwa inaitwa Napenda Everything About You. So nilikujanga hapo Ghetto Radio nikakaa, najua show ni ya saa 8 ya Bling, nimetulia hivi. Chezei ngoma, but I knew I wasn't that much talented after nili.
So tuwakilishie jo, mimi hata sijui.
Siimbi mimi, nilishatoka huko kabisa kabisa.
Ah, wewe acha wewe. Unafanya watu wanaimba kwa street na wewe hutaki kuimba nini nini?
Yeah, but I nilijirealize na nilikuwa najua I'm not talented singer or a rapper, but I wanted to be in the game. So I had to design ni njia gani naweza come nayo, because I love this thing. I am more of a director, I am more of a leader, I am more of mimi ule msee napanga. Nyinyi wacha tupange vitu muone.
To achieve.
To achieve tukiwa pamoja. And that's what inspired me to get into the streets, because nili understand the struggle an artist ana pass through as kama Kasa Boss nikitry it.
Okay.
Nili understand hizi vitu, and then I thought, as a leader who have been kutoka kitambo, let me be a problem solver.
Okay.
So nikakuwa wacha nikuwe the link between the upper end na the lower end ya wasanii.
Right. Idea kali kabisa, na ndani ya studio pia naona uko na msanii.
Sure.
Ni project nini?
Ya Street Vybez TV, Kasa Boss, nimekuwa nikifanya freestyles na rap battles. So the next thing, it's a whole project actually. So the next thing was introducing artists into the game.
Right. Okay.
Sikuwa niifanye sahi, nikaharakishwa.
Ika happen.
Niliharakishwa.
Na nani?
Kuna hii kitu mlinipigia simu siku fulani nyinyi. So kuna msanii alinitaja, kaingia inbox yangu pale, and it provoked me.
Okay.
And nikasema ni aje you guys mnatuita mapema, tunawachia game kwanza, like mkule mgrow grow, because when we take the industry, these are different thing, different thing tunafanya.
Alikuprovokaje?
We'll get into details, but now sasa tukaanza shughuli. Alini provoke tu.
Sawa. Ndio shughuli.
So niko na shughuli ya wasanii, niko na wasanii wawili.
Okay, umewasign.
Niko na Kapao ya na tuko na Deco.
Okay. Deco.
So leo nimekuja na Deco a neutralize.
Deco ni aje?
Fiti sana, ni aje?
Neutralize.
Kuna jamaa fulani nasikia anauza kila kitu. Na kuna mastaff nadai hivi, hebu acha nimtafute. Nimeamka tena ngware, mashughuli za don. Kuna kastadi ana call to my phone, masaa 10 jo hatari, lakini nitakuom. We dunga saizi, maitenje iko on, design kidai mandula utawa, iPhone utawa, uko na TV. Hadi vacant. Cheki, sa we ndo plug, kuna vile nimefurahi, hebu nichapie bei na usinigonge walai, ati ndula utawai, iPhone, uko na TV utawai, hadi vacant. Pia, sa we ndo plug, kuna vile nimefurahi, hebu nichapie bei, musinigonge walai, ati mazena gani unaweza dai hii topa, mukinda mali na sezi hadi kutoka. Shughuli yangu wanga proper na sezi ngiza kata kwa hii bizini, ati walinishow we ndo best 254. Nimekam kwako nimechana na before. Kwanza hebu ni plug ma J4, hizo nazo ukipata we ndo plug wa mafom, so niko na idea. Sunipe jota tano kuanzia, alafu ndakusakia. Nimeamka tena ngware, mashughuli za don. Kuna kastadi ana call to my phone, masaa 10 jo hatari, lakini nita. Sasa hapo utakuwa unasema utawai, sawa?
Sawa.
Design kidai mandula utawai, iPhone utawai, na TV hadi vacant.
Tawai. Tawai. Tawai.
Eki, sa we ndo plug, kuna vile nimefurahi, hebu nichapie bei na usinigonge walai, ati ndula utawai, iPhone na TV hadi vacant.
Tawai. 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 Tawai.
Pia, sa we ndo plug, kuna vile.
We big up, big up, big up.
Shukran sana.
Project inaweza John, inaweza. Anaweza. Sasa umeleta chape meja nje nini?
Kina Jua Kali wakikaa exactly.
Simona nimemget.
Umesema
So unasetiwa.
so like si kumseti,
Au unamseti jo.
Aliseti.
Unajua Meja ni nani?
natakaje, nataka msanii wangu Meja nampea props.
Unajua Meja ni nani? Unajua Meja ni nani? Sasa mbona unataka kuseti mzingi?
Simseti cause Meja pia atatoka kwa game very si sahi.
Ya.
Atatoka tu kwa game time yake ikifika, na atahitaji replacement.
Kasa Boss.
Atahitaji replacement ile time yenye itafika atoke kwa game. So
So umeza replacement ya Meja na Deco.
not Adeko hata si Meja, si akina wanaitwaje, Jua Kali, si hao.
Jua Kali umesema.
Huu ni Deco, but he is coming to make sure Genge is still represented.
Osa. Okay.
Anakuja kuendeleza kazi ya kina Mejja, kina Jua Kali, but sasa na kizazi kipya.
Wewe. No.
Taking genge worldwide.
Worldwide. So hao wamefail kuipeleka worldwide.
So sisi tuna kazi yao ni hiyo sasa.
Kitu kaa hiyo sasa nyi sasa. Sasa yeye anaipeleka to a whole new level.
Genge ichezwe New York someday.
Tutawai.
Futuristic.
Ndio hiyo sasa.
Tutawai.
Na sasa tunaanzia na kuwa plug hapa. Ukiwa na Mana Boss kitu yote, tukiwa na Deco unawahi.
Unawahi.
Safi.
Ukisikia Mana Boss, Mana Leader, weka tu heshima.
Kweli.
Hivyo tu.
Uko sure?
Inakuga tu hivyo, wewe weka heshima.
Kuna wenye pia wamesema wewe acha stori zako.
Hivyo ndio wamesema. Unaweka heshima tu.
Yeah. Nondo na mng'oa.
Umeamua kunichokoza nini?
Sikuchokozi.
Umesema vijana weke heshima ukaamua ucheze hiyo. Chinje. Heshima lazima watu waweke. Hiyo nayo waambiwe.
Undo sana fly high. Na kwamba nilikuwa mahali panaitwa Turbo. Turbo ni ndani kabisa. Huko Eldoret, ndani Turbo scheme. Sasa manduthi zimepaka. Na kwa hiyo nduthi nasikia wanacheza hii ngoma chinje.
Hii ngoma fulani.
Nikashindwa wa huku ni Turbo, ushago. Huyu boy ameshika. Unamwambia afanye nini?
Boy mgani huyo?
Huyu boy toxic.
Si huyu ni msanii anaimba. Huyu ni msanii anaimba, mimi siongeleshangi wasanii. Mimi nimekuambiaje eh? Siwezi ongelesha msanii. Msanii kazi yake ni kuimba. Kasa Boss, mimi nimesema aje, ukisikia jina Kasa Boss, weka heshima.
Hey.
Hivyo tu.
Toxic karibu breko.
Kosa kona kesho.
Utajitetea ukiwa wapi? Wamesema upeane heshima. Good morning. 9:38 am. Kasa Boss amesema na achieve vitu step by step. So when we, tukirudi ameachieve nini so far?
Yes, haya.
Are you ready for the game?
Niko ready.
So far inakupelekaje?
So far game iko fiti. Challenges tu zile kawaida zenye zinakumba kila msee. But tunashukuru God for the fine amenifikisha. Na tunazidi ku hope pia atanifikisha zaidi ya hii place. Yes.
Mazee vibe nimesikia iko true.
Nashukuru sana.
Mi nikikwambia msanii storyline nimeelewa from first word to the first to the chorus ya pili.
Yeah.
Yenyewe ngoma iko true. Most songs zina stay long, they have a story, they tell a story.
Nashukuru sana.
So big up hapo kwa storytelling, big up.
Shukran sana.
Basa unaona already mi already nishakumira na Mejja immediately. Uko ready?
Niko ready.
Ushabit Mejja?
Nikiwa na Mana Boss, Mana Leader na God siku zote musema kila kitu iko possible.
Okay.
Yeah.
So who do you look up to kwa game sasa sahi?
Kwa game.
Ukiwacha Mana Boss Kasa Leader.
Kwa game wase na look up to ni mseka wa Mejja vile umesema. Anafanya amazing work na storyline pia. We have Khaligraph Jones is doing an amazing work pia.
Umesikia hiyo mpya?
Yeah, album zima kwanza.
Oh, hiyo mpya umesikia album nzima?
Album zima.
Okay.
We have Femi One wenye pia na look up to. Yeah, wase ni wengi sana.
Okay.
Yeah.
Okay, safi. All the best. And challenge gani una face kubwa sana so far?
Challenge kubwa yenye na face I guess ni resources. Resources.
Or resources za kudu?
Yeah. Si unajua mziki inataka production ya audio, inataka video. So hapo ndio una get hiyo challenge sana. Kwanza ukiwa tuseme sisi hivi vile sasa the Street Vybez, the label itself ndo tuna rise, una get. So tukirise hivi tuna face hizo difficulties na mambo na resources, that's financial constraints sana sana.
Yeah.
So unapata vitu haziwezi enda poa, but the little yenye tunapata tuna make sure tumewapatia projects monthly.
Kweli.
Kweli.
Karibu Ghetto Radio. Si kama ngoma inaweza inatembea, kunaga shortcut.
Nashukuru sana. Kweli.
Kama inaweza jo inatembea, so hakuna mtu atakustop mahali nini. Utaisikia kama ina worth rotation utaisikia.
Yeah.
And we hope platform itakusaidia kufika mahali umefika. Juu wale wasanii wame make it wote wamepitia hapa Ghetto Radio.
Wamepitia hapa
Wote kuanzia Okto, Kali, nani, Jua, wote.
wote. Sasa mimi pia nimepitia hapa, nichukue baraka, ninatoka sasa.
Ona sasa. Ona sasa.
Ndio hiyo.
Big up yourself.
DJ, cheza Huku Ghetto. Hiyo ngoma kwanza tunataka tuiwache hapa ikue Ghetto Radio inatumianga Huku Ghetto.
Ngoma gani hiyo?
Weka asikie, amenichezea ngoma fulani hapa ati unanitishia tishia.
Nimekucheza ngoma toxic, sio fulani.
Weka kapao Huku Ghetto.
Toxic lyrikali chinje.
Weka Huku Ghetto.
Toxic lyrikali chinje.
Wacha usikie mziki wewe. Hakuna acha nikwambie, ngoja usikie Huku Ghetto. Kijana anakuelezea ghetto uko aje na nani ana rule ghetto.
Safi.
Pow! Voice of the streets. What are you saying, my brother?
Huku ghetto, vijana kujipin, kujitepa na mamengo. Tapato ndo utatoko ndo utajua si mchezo, mko pamoja juu ya kitu si kimoja. Huku ghetto, good and bad days na shuffle huku ghetto, vijana kujipin, kujitepa na mamengo. Tapato ndo utatoko ndo utajua si mchezo, mko pamoja juu ya kitu si kimoja. Inside baba dogo kijana young, misi ndogo kama kawa kama yuta paku try never give up kama slogan saka mboka never kill upate mboga. Sio easy kupambana na watu kila time kuko busy nikawe ndo ulichaguliwa na most in the beginning. Juu natema mistari fulani kali na kali sebedeni kasa tumuingize kayo game na juni kali tutemasha tutamu na iko ndani tuna flow kimaridadi design yani tuko na imani leo na step kesho na Benz kesho kutwa jo na fence una partner ni ya bungalow na design ya kimungu jo Mungu jo, design ya kimungu jo. Kugeto, good and bad days na shuffle huku ghetto, vijana kujipin kujitepa na mamengo.
Pow!
Atoko ndo tajua si mchezo, mko pamoja juu ya kitu si
Siwezi chokoza.
Sasa
Hiyo ni warning tu.
kimoja.
unda ameletewa Toxic. Nasikia hata vibe. Hii ni ya ku
Hiyo hata kumsanii mbangi hivyo. Hii tu ni kitu tu kidogo. Nimekwambia we were not ready.
Hey.
Sisi hata tuko na project ni refu yani, unaona? But you know, maana when I say respect Kasa Boss, namaanisha respect.
Hey, hey, hey. Sasa hii ni ya kuweka Toxic break. Naisikia.
Hapana, hata tuweki break. Tukimbizani. Tunajaribu kuoneshaje. Msanii amekaa, mimi ngoma yake ya kwanza single.
Hii ni ngoma ya kwanza.
Yeah. We've been working for 2 years without doing music. Because acha nikwambie.
Hii ni ngoma ya kwanza uboy.
Na sasa ukisikia pili, juu already tuko na ya pili, hatutaki kuiangusha, tutaka kijana pia wengine wakule. At least ngoma tumeona kuna ngoma imetoka, vijana wengine wanatoa ngoma, tuna vijana wengi tunapenda kwa game. Wakule kule, lakini tutakuja kuleta ngoma.
We, kama hii ni ya kwanza basi.
Tapato ndo utatoko ndo tajua pamoja juu ya kitu
Beef announced.
Hakuna beef na nini?
Ni wa mtaa gani?
East Clan anarun East.
Anatokea mlango gani? Chuo mgani?
Inside baba dogo kijana young misi mdogo.
Oh.
atakani hade tough. London mimi niko ndani ni manyamolo
Baba Dogo well represented in. Unatoka area gani?
Lakini I represent 3560 umo siku zote.
Zina shuffle
3560 wanga bad any day.
tepa na mamengo.
Any day.
Tonu tatoko.
Kali.
Kama yuko kwa kampi ya Kasa Boss, kama yuko kwa Street Vybez TV, usikuje na pressure. The cake is big, kula yako. Usikuje na pressure. Juu hapa we neutralize and we balance.
Sasa umenitra.
Hatuja neutralize bado.
Tumeenda kwa achievement, tuende kwa now you as Kasa Boss umesema una work through process, so the achievements yenye ita fill up your Kasa so far.
Sure, yeah. The achievement is as it can be seen. You can see kuna nimeona growth lane ya wasanii at least sahi watatu. Nimekuwa na nilileta Kanambo Dede. Sahi yako Kaka Empire, alirudi shule anasoma anamalizia, and then music iendelee kuwa big for her. Nikaleta Deko. Deko alikuja sometime back but sikuwa nimempigia ile promo as my youth sana, kwa nataka jitumetume kiasi. Nimeona growth line yake sahi, amefanya song na Fancy Finger, amefanya ana grow, ana grow. Nimeleta Kapao. Kapao is a different artist because our approach is different. The difference between my camp and their camp and other camps ni ati nataka vijana wangu wakuwe visionary na music yao iweze kuwatoa kwa game, iweze kuwatoa kwa ile life wako. Na so far niko na vijana wengi wamereform under Kasa Boss. Kuna wasanii utaona wakifanya freestyle siku za kwanza walikuwa na maisha ingine mbaya sana, so I have been able to get into their mentality, tukaichange na sahii wanaishi poa sana. Wengine walichorea crime juu mimi unajua ukimove na Kasa Boss, number one, no crime. Kama una do drugs pia utaacha zingine, na kama kuna ile yenye ni normal itafanywa na uzuri, yani hautaifanya kiufala. Kama lazima upulize yako, unaipuliza kiadabu. Kama ni kuchana, kukunywa kiasi na heshima. Sijui kama unaniget ile ufala tuko mtaani tu, wewe kazi yako ni prrr, kupurura tu na kuna una kitu kwa akili ya kufanya, huwezi chill na mimi. So na feel nimeweza kuinua vijana wengi. Kuna vijana wengi hata pia tuliinua na tukawacha waende, wako kwa mitandao zingine, wameweza kupata two jobs through Kasa Boss. At least ulionekana na mana boss, mana leader. So what I've built as Kasa Boss Is an achievement so far kuona hiyo Kenya imefanyika.
Right.
But now the new levels tunataka ni hizi, unaona leo tuko Ghetto Radio.
Safi. Una move with magnificent.
Unaanzisha vita utawezana nayo?
Kafu amendaje? Nataka nipigie vijana wa Bexmare.
Hii vita unaanzisha utawezana nayo?
Wewe ndio umeanzisha.
Big up manager wa Mboka Doba.
Au manager Mboka Doba.
Jamaa mpoa sana na big up huyo.
Anapiga kazi fiti.
Yeye anaelewa kazi ni gani. But by the end of the day, easy ends. Wasitry like, okay, me, I appreciate kazi ya manager. I really love his work. But
Wanapiga mashow na roll sahi.
mi naongelelea manager au performer.
Wote wote.
Mi na big up manager wa Mboka Doba. Iko na wasanii, nadhani ni entity iko na wasanii wengi because mtu yote mwenye anang'ang'ana kupush mavijana pale nje, mi na big up because najua kutoa hiyo do kwa mfuko and everything kupush vijana si easy. So manager wa Mboka Doba, big up yourself. But kwa streets, East Clan, Kasa Boss, Kapao, na hata ni venye tu nyi mmeshatupata tushatulia. Huyu kijana amekaa hapa, huyo nikisema attack tu tuseme ni noma, ni venye sasa genge yetu hatuileti na mambo mingi. Sasa hii ako na assignment yake anafanya differently, but just you to know, eh?
Kweli.
Nikijisikia na mara I mean hizi ku ma wordplay niko na nani Sadman, hata si Kapao. Nikitaka msanii versatility ya huko ghetto streets, there's only one, Kapao.
Nimesikia Kapao.
Nikitaka worldwide kijana atanipelekea genge, kona Deko. Kwa sure unataka hii kitu unataka kucreate.
Acha tusikie venye wata balance. Na hiyo ndio game waga hivyo.
Sure.
And you're playing a big role in the industry, especially kwa hiyo gap, kwa hiyo space ya down.
Sure.
Kama msanii ametoka ghetto kama mimi, najua somebody needs somebody to hold their hand, hata kama ni kidogo. And that's the space you're feeling. Kwa achievements zako zote andika hiyo chini na useme ni Maji alisema, because najua hiyo shida iko.
Nashukuru. Ni
Thank you for coming, Deco, all the best.